Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari. Nipende kukujuza na kukufahamisha juu ya kile kinachoweza kujiri katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kile kinachofanyika huko Mlimani City hadi hivi sasa. Ni kwamba bado wapo katika mchakato wa kutafuta nani atakayekuwa kiongozi wa chama hicho, nikimaanisha mwenyekiti na makamu wa mwenyekiti pamoja na viongozi wengine, ambapo wengine uchaguzi umekwisha kufanyika na wengine wameshatambulika viongozi kutoka katika maeneo mbalimbali ambayo wameyapendekeza kuwa na viongozi. Lakini tuendelee kutizama huu mnyukano bado unaendelea mpaka hivi sasa, bado hatujatambua nani atakayekuwa kiongozi au mwenyekiti wa chama hicho. Zoezi zima la upigaji kura bado linaendelea, ambapo zoezi hili tumeweza kuona limeanza usiku, watu wanapiga kura usiku na kila kitu hapa, ndugu mtazamaji, kipo wazi. Wameamua kufanya wazi kila kitu, yani kupiga kura ni wazi, na swala zima la kumtangaza yule atakayekuwa kiongozi mwenyekiti lazima atatangazwa wazi. Hii ni kuepusha masuala ya kuiba kura, masuala ya utapeli, masuala ya wizi. Wameamua kuepusha masuala hayo kwa njia hiyo, na wengi tumeweza kushuhudia kuwa eneo hili liko na ulinzi wa kutosha, nikimaanisha askari wapo wa kutosha. Lengo na madhumuni ya kuwa na askari wengi ni swala zima la kuimarisha ulinzi na kila kinachofanyika hapa kifanyike kwa haki na usahihi. Twende kuangalia kile kinachoendelea hadi hivi sasa na kipi kinajiri hapo baadaye. Ndugu mtazamaji, unaweza kutizama hapo zoezi hili jinsi linavyoweza kufanyika. Huu ni usiku wa manane, zoezi hili linafanyika usiku wa manane. Tazama wajumbe zaidi ya 900 wakipiga kura katika usiku huu. Lengo na madhumuni ni kumtafuta yule anayestahili kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Karibu sana ndugu mtazamaji wa chaneli hii, endelea kufuatilia, usiache kusubscribe kama huja subscribe, like, comment, share habari hizi na wengine mahali ulipo, na kukaribisha sana katika chaneli hii. Asante.